Taarifa kutoka katika jeshi la polisi asubuhi hii tunaambiwa kwamba watu wawili wamedakwa kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara mjini Tabora. Jeshi la polisi katika mkoa wa Tabora linawashikilia watu wawili wakituhumiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara Margaret Mvamiombo aliyeuawa Julai 13 mwaka huu kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali. Hayo yamesemwa siku ya jana Julai 24 na kamanda wa polisi katika mkoa Richard Abwao, akisisitiza kuwa jeshi hilo halijalala. Amesema kutokana na tukio la mauaji lililotokea Julai 13 tunawashikilia watu wawili kwa kuhusika na mauaji hayo. Majina yao anakuambia kwamba hatutayaweka hadharani kwa sababu za kiuchunguzi na taratibu zinaendelea kuhakikisha wanafikishwa mahakamani. Ameongeza kuwa jeshi hilo halijalala na kuwa licha ya matukio kutokea, jitihada za kiintelijensia zinaendelea kuhakikisha wahalifu hawapati nafasi katika mkoa huo. Tumekuwa na mikakati ya kuhakikisha tunazuia uhalifu kwa kutumia doria, ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia pamoja na kuzifanyia kazi. Malengo ni kuzuia makosa kabla hayajatendeka na wakati mwingine yanapotokea tunafanya kuambia upelelezi wa kina. Kuhusu matukio ya mauaji ambayo yametokea hivi karibuni katika mkoa, amesema jeshi hilo lina maafisa wakaguzi katika kila kata, jambo ambalo linawapa urahisi wa kushughulikia uhalifu. Anasema kwenye sakata zote ambazo zipo hapa manispaa tumeweka askari, jambo ambalo linatusaidia kupata taarifa kwa urahisi na haraka zaidi. Jeshi linaendelea kufanya doria za mara kwa mara ili wanaohatarisha usalama wa watu waweze kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Mkakati ni kuhakikisha kwamba tunakuwa salama na hakuna anayeweza kuleta hofu. Ufafanuzi huo unafuatia madai ya baadhi ya wakazi katika manispaa hiyo kuwa ndani ya miezi miwili na nusu kuna matukio matatu ya watu kuuawa na kupigwa na vitu vizito na wauaji wakitoweka bila kufahamika. Hata hivyo, kamanda huyo amesema kwamba hawatamvumilia mtu yeyote anayejihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani, badala yake watamchukulia hatua kwa kuwa Tabora si eneo la uhalifu kuhalalisha vitendo hivyo. Aidha, kamanda huyo amewataka wananchi katika maeneo yote katika mkoa huo kutoa taarifa za uhalifu zinapowafikia ili zifanyiwe kazi kwa haraka ili kuhakikisha amani na tawala. Na wakati hayo yakiendelea huko, tunaambiwa kule Morogoro kwamba ni jiko la mkaa ndio chanzo cha moto uliotokea katika vibanda vya stendi ya Msamvu. Katika mkoa wa Morogoro, kamanda katika kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro Shabani Marugujo amesema kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha chanzo cha moto kwambia ulioteketeza vibanda 9 katika kituo cha mabasi cha Msamvu ni jiko la mkaa lililoachwa linawaka kwenye kibanda cha mamalishe. Marugujo ametoa taarifa hiyo siku ya jana kwa waandishi wa habari akisema mamalishe huyo baada ya kumaliza shughuli zake alifunga kibanda na kuacha jiko hilo likiwa na moto. Hata hivyo, amesema bado wanaendelea kuchunguza kujua namna moto huo ulivyosambaa na kushika vibanda vingine. Baada ya kufanikiwa kuzima, kazi iliyofuata ni sisi kikosi cha zimamoto na uokoaji pamoja na vyombo vingine vya ulinzi pamoja na usalama kufanya uchunguzi kujua chanzo. Tuliwahoji mashuhuda pamoja na wafanyabiashara wachache ambao waliofika katika usiku ule, na pia tulikagua eneo la tukio, ndipo tukakuta kibanda cha mamalishe nyuma ya vile vibanda vya stendi. Tukakagua kulikuwa na jiko lililoachwa linawaka, amesema kamanda. Amesema taarifa walizozipata zinasema kwamba mamalishe huyo amekuwa akipika supu asubuhi na chakula cha mchana, na anapomaliza biashara zake huondoka na kuacha majiko pamoja na vitu vingine kwenye kibanda hicho. Kamanda huyo amesema pamoja na kupata taarifa za awali, bado kikosi hicho kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi pamoja na usalama vinaendelea kufanyia kazi taarifa mashuhuda pamoja na wafanyabiashara kujua kama kuna chanzo tofauti na moto huo. Pia amewataka mama pamoja na baba lishe katika eneo la stendi ya Msamvu na maeneo Mengine yenye mikusanyiko ya watu kuacha tabia ya kufungia majiko ndani yakiwa na moto. Amesema kufanya hivyo ni hatari kwa usalama wa mali zao na hata mali za watu wengine waliopo jirani. Hata hivyo, kamanda huyo amewataka wafanyabiashara kufuata taratibu katika kuunganisha umeme kwenye vibanda, akisema kinyume chake kinaweza kuwa ni chanzo cha ajali za moto.